Ahly, unajiandaa kucheza mechi na AS FAR Rabat, unajiandaa kucheza mechi na JS Kabylie, unaenda kucheza mechi ya kirafiki na KMC MC FC Kinondoni Municipal Council, ndio unajiandaa kucheza mechi na Ahly kabisa. Yani hivi inaingia akilini wewe? Yani astaghfirullah, lazima mtihani, wana mtihani mkubwa sana, mtihani mkubwa sana, na inaonekana jinsi gani ambavyo bado fikra zao zinakuwa fupi. Sijui kwa nini hawataki kuzirefusha fikra zao, wakaangalia ni kwa namna gani wanaweza kupambana sasa, au sio bwana? Kuona tunaweza, yani inawezekana ukawa umechelewa lakini hujachelewa sana. Yani utafika watu wakwambia lakini umechelewa, umeelewa? Lakini kitendo cha kwambia tu umechelewa maana yake wameshakupokea, maana yake si umefika. Lakini huwezi kujiandaa mechi na Ahly kufanya mazoezi na nani na KMC, na mbaya zaidi sasa huyo KMC huyo naye vile vile japo ndo zumbukuku la hivyo hivyo, lakini alimempasua tena. Sijui umeelewa? Wamefungwa mechi, sio wamechukua chuma 3-2. Waliposti mpaka wenyewe. Kwa hiyo vile ni vitu vya aibu sana, ni vitu vya aibu mno. Sijui umeelewa? Kwa hiyo yani nawasikitikia, halo, wana kazi kubwa, wana kazi mzito sana. Wana kazi mzito sana. Ngumu mno. Sijui itavyokuwa wanakuambia na jinsi ambavyo ile unajua logistics za usafiri kwenye lile kundi, ukiwa hela yako ya kunjunga utazidi kupata tabu. Sawa? Apechi ya Lolo kwenye lile kundi ndo Yanga. Apechi ya Lolo ambaye hana kitu. Au sio bwana? Lakini lile kundi kuna baadhi ya mechi ili ucheze lazima upite Ulaya uje Afrika. Yes, unataka kwenda Morocco, lazima utapitia Spain huko. Wewe ndege, maana ruti za shida kwamba kuna ruti zingine hapa Tanzania. Utapata wapi ndege ya kunyosha moja kwa moja kwenda nani, kwenda Morocco unaitoa wapi? Hakuna, lazima utabidi uconnect. Sawa? Na hiyo connection inapatikana sehemu gani? Utasikia umeondoka hapo umeenda Dubai, umechukua Dubai imeenda Spain, itatoka Dubai na sehemu ambayo inapita Spain, ila nyia mshuki tena. Hiyo inafika pale kuna watu kadhaa watashuka afu inaondoka zake tena. Sijui umeelewa? Kwa hiyo kuna mtindo kama huo kwenye usafiri. Hasa najaribu kuwafikiria ndugu zangu ninavyoona hali yao wenyewe ndio ile pale sasa hivi, tia maji tia maji. Itakuwaje huko mbele?
Lakini wana kocha ambaye kocha anajua boli, wanasema kocha amekuja kuibua ndoto za Young Africans CAF Champions League.
Yule kocha CV yake, na kwa mfano ukilinganisha na CV ya kocha wetu sisi Florent Ibenge, ni mbingu na ardhi. Yule kocha hana CV yoyote kubwa Afrika, hana. Ni kweli amefundisha timu ya taifa nani ya Angola. Wote tumeona. Na sio kwamba ni kocha mbaya, ila CV yake bado ndogo sana. Kwa hiyo yani ina uzito wake ni mwepesi, ina uzito mdogo. Sawa eh? Uzito wake ni mdogo. Kwa hiyo sasa mimi kwa vitu kama hivyo napendaga sana tuwape muda, tuone watakifanya kitu gani, na kama tunaona kama kitakuwa kina impact kwa Yanga sawa, lakini sidhani kama kuna maajabu anaweza kuja nayo yule kocha mapya. Sijui, tusubiri tuone.
Wengi walikuwa wanazungumzia kwamba mashabiki wa Azam FC na mashabiki wa Young Africans kwamba Prince Lomele Dube Azam mmemfanyaje yule mchezaji?
Swala la Dube na Azam tulishaliongea hilo. Swala la Dube na Azam tulishaliongea na tulishazungumza kwamba yeye yale ni mapito ambayo ataendelea kuyapitia mpaka ataposema kwamba jamani mimi baba Jeni, mimi ligi hapa jamani, mimi basi ngoja niondoke zangu nyumbani basi. Hiyo ndio itakuwa mapito yake ya mwisho.
Tumeona jezi za Young Africans zinaenda kuzinduliwa kesho kutwa, na tumeona baadhi ya komenti nyingi za watu wengi wanazungumzia why not kwamba jezi zinazungumzia mara pili ya CAF Champions League.
Hao ambao kwa jezi tu wana hatari baba. Hilo itakuwa balo la ngapi hilo? Waligonga balo la kwanza, wakagonga balo la pili, hii ngoma inagonga balo la tatu. Sawa, ndani ya msimu huu
Moja.
hiyo sio poa, hiyo ni zaidi ya biashara.
Siwezi kaishia njiani.
Zaidi ya nini? Zaidi ya nini? Zaidi ya biashara. Ila tu katika jezi ambazo ndo wanaenda kuzizalilisha itakuwa ndio hizi. Hizi jezi zinakutia aibu sana. Na sijui kwenye mauzo itakuwaje, lakini kuna kazi kubwa. Yaani jezi hizi zitazalilika sana kwa sababu ndio jezi ambazo zinaenda kupigwa goli nyingi nyingi. Kwa sababu katika kitu ambacho nina uhakika nacho. Sawa, katika kitu ambacho nina uhakika nacho ni pamoja na timu ya Yanga kuchezea mkono kwenye mechi yoyote kwenye group lake.
Bigi bana.
Lazima kuna mechi atakufa tano, lazima.
Ana boheli.
Nani?
Ana boheli.
Azabueli ndo nani? Mchezaji kama endesha malori ya kwenda Zambia, mchezaji gani yule? Hawezi kuwa mchezaji wa maana. Ila tu ndo nakwambia hivyo. Yaani katika kitu hiyo ndo iko hivyo sure kwamba wale lazima watachukua chuma ngapi? Chuma tano ni jambo la lazima. Lazima. Kama si Ahly basi FAR Rabat.
Kama si FAR Rabat basi lazima, yani guarantee nakupa, lazima atapasuka. Chuma tano lazima atachezea kwa sababu timu ule hana wale mabeki wenyewe ambao sasa hivi ndio ambao hadi sisi national team tulikuwa tunawategemea ndio wale ambao unaona sasa hivi. Au sio bwana? Mungu nisaidie, Mungu nisaidie. Hakieleweki kitu chochote sasa hivi, wanajikwaa kwa tu mipira kila muda. Wengine ndio mabingwa kurusha mateke, wanataka kuwapiga watu mangumi, akina Baka mpaka wanafungiwa mechi 7-7. Sijui maana yake unaonyesha kabisa jinsi gani ambavyo nini wameflop. Sasa unaendelea kutegemea watu wale wale. Unakutana Ahali ambayo naye ameshaingiza booster mpya. Ana vipuli vipya. JS Kabylie akina Asabada, hamna mtu ambaye amjua Asabada, kuna mtu asimjua? Wote tunamjua mtaalamu, kila mtu alikiri kwamba kile chuma kipo kule kinawasubiria watu. Au FAR Rabat ndio usiseme baba. Huyu anapepea huku, huyu anapepea huku. Oya, tusubirie kuna group stage. Kuna raza zinakuja, watu wanakuja kupata aibu.
Watu wanatafutana hapo.
Watu watafutana sana, watu watafutana. Hizi boti za nani? Hizi nini Kilimanjaro 1, Kilimanjaro 2, Zanzibar nani, Zanzibar Tanzania bara. Watu wanasafiri, watu wataongeza maji kwenye bahari kwa machozi. Make chuma inalia, naudi wewe unalia, ushachukua chuma zako nyingi unalia. Ah, ametukosea bwana. Angempaga fulani bwana. Hapo ushachukua nyingi.
Hapo na kwa makocha hao sasa.
Hapo na kwa makocha atakuwa wao sasa, bora. Ushachukua nyingi. Kwa hiyo mwisho wa siku tusubiri watu wanavyozaliwa.
Maskini Godi Yanga tutamuona wapi?
Godi Yanga namsikitikia sana Godi mwanangu. Da, anakutana wakati mgumu sana Godi. Kevo namwangalia ndugu yangu Kevo. Da, sijui itakuwaje ndugu yangu, tusubiri tuone. Lakini kazi wanayo. Yani wanaenda ku experience kitu ambacho unajua kuna mkupuo uliingia wa mashabiki wa Simba kipindi Simba anafanya vizuri. Kwa hiyo ule mkupuo walikuwa hawajui maumivu ya ushabiki wa mpira wa miguu. Hivi sasa ndo wanapitia, wanaliona joto la jiwe. Yaani misimu hii ambayo Yanga ndo amefanya vizuri, wameliona joto la jiwe wale mashabiki ambao walikurupuka kuingia kwenye zile timu. Sasa same scenario kwa Yanga ambao sasa hivi. Umeelewa? Wapo kuna watu ambao wameingia pale Yanga kipindi ambacho ndo wanatanala. Umeelewa? Sasa ndo wanaenda ku experience maumivu, ndo wanaenda kukutana nayo sasa. Msimu huu ndo wanaenda kukutana nayo vizuri kabisa. Yes.
Bana, wekundu wa Msimbazi wana historia nzuri wakiwa ardhi ya nyumbani, na mchezo wao kwanza wa awali wa makundi wanaanzia hapa nyumbani Benjamin William Mkapa. Kikosi tulikitazama na yeye ni mtu mmoja hapo ambao ulisema kocha, mimi kwangu mimi siwezi kutoa comment mpaka nimuone, na tumeona pira lake kwenye ligi kuu Tanzania bara. Kwenye mechi ya klabu bingwa tumeona mechi ya mwisho tumemwona alitoa sare. Kwenye mtazamo wako na kuelekea mchezo huu, ni kocha namna gani ambaye ulikuwa unamfikiria ndio yeye kama ulivyokuwa unawaza wewe?
Huyo kocha ulimtaja kwanza, kocha yule sio wao. Wenye kocha wao wanamtaka. Unalijua hilo? Wale jamaa wameandika barua za wamelalamika. Yule kocha wao ametoroka tu kambini. Wamesema wale ndio kwamba huyu kocha mbona kocha wetu hivi na vile akieleweki kitu. Wamelalamika wale wamba. Sawa, tushaamini kwamba ile ndio ishakuwa nguo ya kuazima. Na nguo ya kuazima siku zote si haistiri makalio. Au sio bwana? Kwa hiyo tunaamini. Si wameanza kucheza mechi na JKT, wameshinda, au sio? Na wamecheza nao tena mechi ya kirafiki hapa eh. Wakafunga goli ngapi? Wakafunga goli 6. Sasa sijajua kama yule kocha anajua kuwafunga JKT peke yake au atajua kuzifunga timu zote. Au sio? Kwa hiyo wameingia group stage. Tutaona Diagosto huyo anakuja, mwamba mmoja. Mwamba Diagosto, mwamba ambao wanaongea Kileno. Wanakuja hapa. Kwa hiyo tutashuhudia kila kitu. Yaani wala usio na pressure na yule kocha. Ila tu siwezi kumwamini na kumpa dhamana mtu ambaye anakula skanka. Mla skanka siwezi kabisa kumpa vyeo kwa kweti nimetoa mizigo yangu na kuamini kwamba huyu bwana ndo nimemwegemea, kwamba sasa huyu ndo namwamini. Sidhani, tusubiri tuone. Ya.
Bana, turudi Azam FC. Tuliona baadhi, wewe nikiwa ni mshabiki wa Azam FC na ulitoa malalamiko makubwa sana kuhusiana na marefari wetu wa Tanzania, ligi kuu Tanzania bara. Na twende tukitazame sasa Azam FC kwenye klabu, kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Je, kweli ni makocha ambao walikuwa wanaumiza sana Azam FC au marefari ndio walikuwa wanaumiza sana Azam FC?
Kule sisi ndo kama Scania 113. Yaani kule sisi ndo tunaenda kuongea makavu. Unajua kuongea makavu? Si kuna shirikisho ndo tunaenda kuongea makavu na kila mtu anatatusikia sasa. Ndo atamjua Florent Ibenge nani kule. Sijui umeelewa? Kule si umemsikia tumecheza naye JKT, sio tumempasua chuma 4. Kwa sababu gani? Watu maki mechi ya kirafiki, chezeni kwenye ukweli tuone na kuwaje. Sijui umeelewa? Kwa hiyo kule sisi tunaenda kuongea makavu. Ndugu yangu subiria uone pila ambayo inaenda kupigwa kule. Utaenda kuona kitu ambacho hujawahi kukishuhudia na kuambia katika nchi hii. Pila inaenda kupigwa kule, pila jingi. Kule sisi tunaenda kuongea makavu, swala la muda tu. Wewe subiria pila la Ibenge utakuja kulishuhudia mwenyewe kwa macho yako. Kule ndio naenda kuongea makavu. Yeah.
Bana, kushukuru sana.
Fresh mwana.
Poa.
Karibu tena mwanamichezo, njoo tuzungumze yale ya kimichezo na naenda kuzungumza weekend hii ni klabu bingwa barani Afrika inashika kasi na ni wiki ya klabu bingwa barani Afrika. Nazungumzia Simba, Yanga, Azam pamoja na Singida Black Stars wote wiki itakuwa ni wiki ya mabingwa. Niko na bigi wa Azam FC. Tumeona leo wekundu Msimbazi wametangaza viingilio vya mchezo huo na Young Africans tumewaona kadhalika wakienda upande wa pili kwenda kuhama uwanja wa Taifa kuelekea Zanzibar, na tumeona baadhi komenti zikiwa nyingi. Je, kwenye kundi lao wanatoka vipi na mchezo wanamkabidhi pale Zanzibar? Kuhama uwanja ndi sababu kubwa ya Young Africans kwenda kuchukua pointi 3 pale Zanzibar.
Kwa upande wangu sidhani kama Yanga atapata point 3 hata kama wangehamia uwanja gani. Hawana uwanja ambao wanaweza kuhamia wakaenda kupata point 3. Sawa. Kama nilivyosema awali, kuna siku nilisema kwamba kama kuna timu ambayo imeingia mfumo ni Yanga. Umeelewa? Imeingia mfumo ni Yanga. Lile kundi lake Yanga limekuwa ni kundi zito sana. Zito sana kwa upande wake yeye. Na ndio maana nikasema hata siwaoni kama wakiwa wanaokota pointi yote kwenye ile kundi. Hata sioni kama wanaweza kufunga goli hata angalau moja goli kama watascore, sidhani. Umeelewa, kwenye lile kundi. Kwa sababu lile kundi ndugu yangu, lile kundi liko full package. Unajua maana full package? Yaani full package ndio lile kundi jinsi lilivyo. Sijui umeelewa? Lile kundi kila ambacho unakijua kinazungumzwa kuwa ni bora. Sawa, kwenye soka la Afrika kwa sasa hivi. Maana yake kipo pale. Umeelewa? Bingwa Afrika si Piramidi. Lakini ligi anayocheza, bingwa wa ligi yake Ahly yuko pale. Sijui umeelewa? Bingwa wa kombe la shirikisho si RS Berkane. Lakini mtu ambaye amemfuatia kwenye ubingwa kwenye yani ambaye anasema kamfuata nyuma yake Farabati yuko pale. Sijui umeelewa? JS Kabylie kalifanya balaa msimu uliopita nyumbani kwao. Umeelewa? Mpaka sasa hivi rekodi yake inaonyesha kabisa kwenye ligi ya nyumbani kwake amecheza mechi almost karibia 8. Lakini ameruhusu goli hili akina Arthur Badao. Sijui umeelewa? Mafundi wa boli. Sasa sioni ni kwa namna gani Yanga anaweza kupona kwenye ile kundi. Kwa hiyo wataendelea kujipa moyo kwa sababu ni kawaida binadamu, lakini wana safari ngumu sana kuelekea kufanikisha mpango wao kupita kwenye group stage. Na kitu ambacho nakiona mwaka jana kwenye group stage waliweza kubadilisha badilisha nafasi wale jamaa. Waliwahi kuwa nafasi ya 3, wakawa nafasi ya 4, wakaja kwa nafasi ya 2. Yaani kuna kitu fulani kilikuwepo. Lakini mwaka huu naamini na ndio itakuwa hivyo kuanzia mechi ya kwanza. Umeelewa? Kuanzia mechi ya kwanza mpaka mechi za group stage zinaisha, wale nafasi yao itabaki kuwa ile ya mwisho. Umeelewa? Yaani yule anaenda kuweka rekodi msimu huu, timu ambayo itacheza mechi zote za group stage na haijawahi kushinda mechi hata moja na haijafunga goli. Yeah.
Squad tumeona mechi za ligi kuu Tanzania bara na tuliona mechi ya kirafiki dhidi ya KMC na Young Africans akapoteza kwa mabao 3-4. Mwaka huu kunasikitika.
Yaani unajiandaa kucheza mechi na Ahly.